And here it is. This is iPhone 16e.
Mwana Fuse Tech, najua unapenda tech na mimi napenda tech. So let's get techie. I'm your techie DJ Sma 255. This is Fuse Tech hapa hapa SNS. Mwana Fuse Tech, it's your techie DJ Sma. Apple wameachia iPhone SE4. Sasa achana na specs kwanza, achana na hilo jicho moja kwanza. Swali, inafaa au tuipotezee? Sasa njia nzuri ni kuilinganisha na wenziwe iPhone 16 plain pamoja na 9 ambazo ziko on the same category. iPhone SE4 pamoja na 16 plain zina the same size. Pixel 9 zimetofautiana kidogo. SE4 uiwekee protector kwa sababu iPhone 16 na Pixel zina Corning Gorilla Glass versions tofauti, unless Apple aje kutoa taarifa za ziada baadaye. Zote zina support dual line. Sasa kuna combination, kuna ya nano na eSIM au eSIM na eSIM peke yake, inategemea ni ya soko gani. So zingatia iPhone SE4 ambazo utazipokea ni za soko gani. Even though it's not a big deal kwa sababu karibia makampuni yote makubwa hapa Bongo yana offer eSIM, ila binafsi ningependa kuwa na flexibility ya kutumia eSIM pamoja na nano. Zote zina IP68 ingress protection. iPhone SE4 na iPhone 16 plain zinazama mita 6 kwa dakika 30 zinakuwa ni waterproof. Pixel 9 ambayo nayo ina IP68 inazama mita 1.5 kwa dakika 30. Katika sehemu ambayo SE4 imefunikwa kibabe ila bado wako vizuri ni upande wa display. Ina Super Retina XDR OLED ambayo ina support HDR10. Sasa kwenye mwanga kawaida inapiga 800 nits, peak ni 1200 nits. Display ni kali, ila sasa ukilinganisha na iPhone 16 ambayo inapiga peak brightness ya 2000 nits au Pixel 9 ambayo inapiga peak brightness ya 2700 nits, unaona kwamba imefunikwa sio kidogo. Zingatia kwamba 800 mpaka 1200 nits is very capable. Kwenye chip, Apple wametisha, inatumia exactly the same chip kama 16. Pixel inatumia Tensor G4. Katika sehemu ambayo iPhone wametisha kwenye iPhone SE ni upande wa storage. Watu walitegemea kwamba huenda ikaja na 60, lakini wamekuja na 128 GB base RAM na inaenda all the way mpaka 512 with the same RAM kama kaka zake ambazo ni 8 GB RAM. Pixel ndo wametisha kidogo, zinaenda mpaka 12 GB RAM, ila zingatia kila OS ina matumizi yake ya RAM. Sasa najua wengi sana wanataka kujua the million dollar question upande wa kamera. iPhone SE4 ina jicho moja tu nyuma, ila ni 48 megapixel ya 1.6, ina wide, ina PDAF na ina iOS. Hii kamera itakufurahisha. Kwa mtumiaji wa kawaida na matumizi ya day to day, huwezi kuona tofauti kati ya iPhone SE4 na iPhone 16 plain. Kuna technical differences, ila mtumiaji utaridhika sana na performance ya kamera hii. Ila kama wewe unataka picha kali na video kali sana, nenda 16 Pro Max, Pixel 9 XL, S25 Ultra ndo utakutana na hii. Ila SE4 inapiga video kwa 4K at 24, 30 mpaka 60 frames per second. That's amazing. It's almost the same na kinachopatikana na iPhone 16 plain. Pixel wameua, inapiga 4K mpaka 120 frames per second. Ila kwa mtumiaji wa kawaida 60 frames, actually hata 30 frames per second ya 4K inatosheleza. Selfie camera zote zimefanana. Pixel ina tofauti kidogo, ila zote zina 12 megapixel selfie camera. iPhone SE4 rangi wana black and white, ila it's not a big deal kwa sababu siku hizi kuna covers unaweza kubadilisha unavyotaka. Ina action camera ila haina camera control button. iPhone 16 SE4 is cheaper by $200. Kwa rate ya leo iPhone SE4 ni rahisi zaidi kwa 560,000 kwa rate ya leo.
Sasa it's time for that DJ Sma verdict. Hili swala halina mjadala sana. Kwa tofauti ya $200 na value unayoipata iPhone SE4 na vitu ambavyo unavikosa kulinganisha na iPhone 16 plain, DJ Sma anakuambia nunua iPhone SE4. It's the same size, longer battery, ina Face ID, OLED display, ceramic shield, 48 megapixel camera, USB-C connection, A18 processor, satellite connectivity, Apple Intelligence. Hili sio swala la kufikiria, usinunue iPhone 16 plain. Ngazi ipo hivi. Unaanzia iPhone SE4, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro, then unaenda kwa iPhone 16 Pro Max. iPhone 16 plain itoe kabisa kwenye utaratibu, unless kuna something very specific ambacho unakihitaji. Kwa kweli Apple wametisha sana kwenye iPhone SE4. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section tujadiliane zaidi. Ila mwana Fuse, ili upate content zote za Fuse kiwepesi, Fuse Military, Fuse X-Files, Fuse Adventure, Fuse Tech, Fuse Ndinga, Fuse Afya na zinginezo, kuzipata kwa wepesi, jiunge kwenye Fuse WhatsApp channel. WhatsApp channel ni tofauti na WhatsApp group. Hii ni WhatsApp channel. Utapata direct link ya video zote pala zinapotoka. Moja ya njia ambayo unaweza kujiunga ni kuskani hii hapa QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenye namba hii hapa, utapata link ya kujiuza kwenye WhatsApp channel. Ila pia nitakuwa naweka link kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ Sma 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy. It's your techie DJ Sma 255. This is Fuse Tech hapa hapa SNS.